Hii leo ni Agosti 30. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Pamakio. Pamakio alizaliwa Roma, Italia mwaka 340. Baadaye alichaguliwa kuwa mbunge wa dola ya Roma, cheo ambacho enzi hizo kilikuwa cha maana kubwa sana. Alitumia muda mwingi kujifunza mambo mengi, akawa mwenye elimu kubwa. Pamakio alijitoa kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kanisa na aliishi kwa upendo na amani. Mke wake Paulina, ambaye mama yake alikuwa Mtakatifu Paula, alikuwa tajiri na mcha Mungu. Mwaka 397 Pamakio alipofiwa na mke wake wakati wa kuzaa mtoto, aliandikiwa na Paulino, askofu wa Nola, barua ndefu ya kufariji. Katika barua hiyo, askofu huyo aliandika kwamba marehemu mke wake sasa ni mwombezi wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Alisifiwa sana kwa ajili ya fadhila zake za imani, wema na ushupavu wake. Mtakatifu Jeronimo, rafiki yake Pamakio, alimwandikia pia barua ya kumpa pole. Tangu wakati huo, Pamakio aliazimia kutenda mema mengi zaidi, akitumia muda wake wote pamoja na mali yake kulitengeneza kanisa na kusaidia maskini. Katika utume huo alishirikiana na Mtakatifu Fabiola, mwanamke Mroma wa ukoo bora. Fabiola alizoea kuwatembelea mara nyingi Pamakio na mke wake. Basi Pamakio na Fabiola walishirikiana, waliweza kujenga hospitali na pia hosteli kwa ajili ya watu waliofika Roma kwa ajili ya kuhiji. Waliohudumia wageni waliofika katika nyumba hizo, akiwasaidia wagonjwa wenye kuteseka na wenye haja. Pamakio alizifuata nyayo za Paulina, mke wake marehemu. Pia alionekana mitaani mjini Roma. Vipofu, maskini pamoja na walemavu walimkusanyikia, wakiwa na hakika kwamba watapata chochote kutoka kwake, hata kama ni neno la faraja. Pamakio alifariki dunia mwaka 410. Pamakio hakuwa padre wala mtawa. Hata hivyo aliishi Kikristo kabisa. Alitumia Injili kama mwongozo wa maisha yake ya kila siku. Maisha yake yanatufundisha kwamba mtu aliye tajiri, msomi na mwenye cheo anaweza kuishi Kikristo vema na kujiwekea hazina mbinguni kwa kutenda mema mengi, ili mradi anakuwa mnyenyekevu. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 30, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Pamakio. Ee Mtakatifu Pamakio, utuombee.